Zetu kwenye basi, nimekaa siti moja na Boko. Boko akanambia Simba sio timu ya kununua mchezaji wa miaka 18 alafu akaja kukaa tukamsubiri apate uzoefu. Tafsiri yake ni kwamba mchezaji wa miaka 18 anatakiwa atoke kwenye youth program za Simba aje kwenye timu kubwa, alafu tumvumilie apate uzoefu, kama ambavyo tunamvumilia Ahmed Feruz hivi sasa, kama ambavyo tunamvumilia Ali Salim hivi sasa, na tunakuwa hatuna pressure nao kwa sababu tumewapandisha kutoka kwenye timu zetu, tunasubiri wapate uzoefu waanze kututumikia. Sio kutoa fedha nyingi kumnunua mchezaji mtoto alafu aje akue ndani ya klabu yako. Kwa hiyo binafsi nilimuelewa, alikuwa na hoja msingi, na ndicho ambacho kinafanyika hii leo hapa. Tuweze kutengeneza watoto wetu wenyewe, tukawavumilie watoto wakiwa wametoka kwenye timu zetu. Haimaanishi kwamba hatutonunua wachezaji kutokana na programu hii. Barcelona wenyewe wana very strong academy ya Malaysia, lakini bado wananunua wachezaji kutoka vilabu vingine. Vile vile Madrid wana academy nzuri, lakini bado wananunua wachezaji kutoka kwenye vilabu vingine. Lakini je, unanunua mchezaji wa aina gani? Simba ni ya kununua mchezaji ambaye tayari kwa ajili ya matumizi. Ndicho ambacho Captain Boko alimaanisha na ndicho ambacho Simba tumeamua kufanya hivi sasa kwa vitendo. Mkataba umesainiwa wa shilingi milioni 500 kwa miaka miwili kwa ajili ya youth development.
Masud. Ndio.
Wajumbe wa bodi.
Wajumbe wa bodi hii hoja. Mimi niseme haya matunda.
Yes, Chiko, tunaomba jezi.
Labda tumalize kabisa ya chairman kukabidhi mwenzake.
Yep. Wajumbe wa bodi mnaweza mkakaa hapo, abaki chairman na chairman pamoja na CEOs.
Kile chini.
Tunaomba na mpunga huo.
Chairman. Chairman.
Chairman, mbona kwenye neema unaondoka? Hiyo ndo shughuli kubwa. Milioni 500 kutoka Mobiad kwenda Simba Sports Club. Cheki inabidi isainiwe hiyo. Ni dami cheki lakini lazima isainiwe.
So it's complete now.
Asante sana CEOs pamoja na wenye viti kutoka Mobiad na Simba Sports Club.
Na tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa, nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba na yeye atoe neno kuhusiana na jambo hili kubwa la kihistoria ndani ya klabu yetu. Mwenyekiti, karibu.
Shukrani semaji. Mwenyekiti wa bodi ya Mobiad ndugu Norbert Leon, wajumbe wenzangu wa bodi, ofisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, ofisa mtendaji mkuu wa Mobiad ndugu yangu Rumisho, wadhamini wetu, maofisa mbalimbali wa klabu ya Simba, wachezaji wetu, team manager, makocha, makapteni wetu na waandishi wa habari, assalamu alaikum. Awali ya yote sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika eneo hili leo na kuwa wenye nguvu na afya. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ndugu zetu Waislamu. Lakini nafahamu pia ndugu zetu wa Kristo nao wako kwenye mfungo wa Kwaresma. Kwa hivyo mambo mema yamekutana kwa wakati mmoja na jambo letu liko ndani ya miezi hii mitukufu. Bila shaka jambo hili lina baraka kubwa. Kwa namna kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru Mobiad kwa kukubali kudhamini timu zetu za vijana kwa amount kubwa hii. Nafahamu kwamba haikuwa kazi rahisi. Nakumbuka tulianza mazungumzo miaka miwili iliyopita, lakini mazungumzo yale yalikwama. Nakupongeza sana CEO, ndani ya mwezi mmoja mazungumzo haya umeyamaliza. Nakushukuru sana. Sisi kama Simba Sports Club tunawaahidi Mobiad kwamba tutatumia vizuri fedha hizi katika kuhakikisha kwamba zinatimiza malengo yenu na malengo yetu. Kwani youth ndio mwarobaini wa soka letu. Mmefanya jambo kubwa, tunakwenda kutengeneza national team ya baadaye. Hakuna miujiza kwenye soka kama hukuwekeza kwenye youth. Simba tumeanza, nafikiri baada ya muda mfupi tutaanza kuona matunda yake. Na huko nyuma tuliwahi kufanya, bahati nzuri CEO umeliona hilo, Matola sasa amekwenda kuimarisha kitengo hicho, na bahati nzuri Patrick yupo, Mgosi yupo, kocha wetu wa siku nyingi naye yupo. Kwa hivyo naamini kwa timu hii jambo letu hili linakwenda kufanikiwa. Ndugu wanahabari, klabu ya Simba kupitia management yake inafahamu na ina malengo ya kuchochea uwekezaji kwenye youth program, huku ikiamini kwamba tunakwenda kutatua tatizo kubwa la usajili. Klabu ya Simba inakwenda kutengeneza shamba la kuvuna vijana ambao tunaamini watakuja kuwa msaada mkubwa kwenye klabu yetu. Kapteni Boko, nadhani ile ndoto yako ya kuwa mwalimu wa youth team pia imetimia.
Kila mara yeye amekuwa akinikumbusha kwamba mimi nataka kufundisha vijana, nataka kuisaidia Simba katika kuvuna vijana. Kwa hiyo nadhani ndoto yako ile inaendelea kutimia. Nakushukuru sana pia. Na sisi board na management ya klabu ya Simba katika kutimiza na kuhakikisha kwamba malengo haya yanatimia, tumekuwa katika mazungumzo na mfadhili wetu ndugu Mohamed Dewji ili kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika, lazima tuwe na Youth Academy yetu. Na bahati nzuri ndugu Dewji amekubali, na hivi karibuni tutaanza ujenzi wa kituo chetu. Kwa hivyo Mobiad mmekuja wakati sahihi, kwani vitu hivi interface pamoja vitaleta matunda mazuri kwa klabu yetu.